Ninakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, utupaye matunda ya mzabibu. Pokeeni hiki mnywe wote, kwa maana nawaambieni, sitakunywa divai hii tena mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Ninakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, utupaye matunda ya mzabibu. Pokeeni hiki mnywe wote, kwa maana nawaambieni, sitakunywa divai hii tena mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi, utupaye chakula chetu. Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Lakini hata hivyo, yule atakayenisaliti yuko nami hapa mezani. Kweli mwana wa Adamu anakwenda zake kuuawa kama Mungu alivyokusudia. Lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti.
Haiwezekani.
Ni nani msaliti Bwana?
Yule aliye mkubwa kati yenu ni lazima awe kama aliye mdogo zaidi kuliko wote, na kiongozi lazima awe kama mtumishi. Kwa maana ni nani aliye mkubwa, yule anayeketi mezani kwa chakula ama yule anayetumikia? Bila shaka ni yule anayeketi mezani kwa chakula. Ijapokuwa hivyo, mimi nipo kati yenu kama mtumishi. Ninyi mmekuwa nami wakati wote wa majaribu yangu, na kama vile Baba yangu alivyonikabidhi ufalme, vivyo hivyo nami nitawakabidhi ninyi utawala. Mtakula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na mtaketi katika viti vya enzi kuyahukumu makabila 12 ya Israeli.
Basi hakuna msaliti?
Simioni, Simioni, sikiliza. Shetani ameruhusiwa kuwajaribu nyote apate kuwapepeta kama mtu anayepepeta ngano. Lakini mimi nimekuombea ili imani yako isipungue, nawe utakaponirudia watie moyo ndugu zako.
Bwana, mimi niko tayari kwenda pamoja nawe gerezani na hata kufa pamoja nawe.
Petro, nakwambia, jogoo hatawika leo usiku kabla hujanikana mara tatu.